In Kiambaa, Githunguri constituency, Kiambu County, Kenda Muihuru is once again under the spotlight, not just over past allegations of illegal practices, but over growing questions about its beliefs, teachings and place in modern society. And while the group insists it is a lawful religious movement rooted in African tradition, other cultural and Christian organizations are now sharply distancing themselves from its practices. Our reporter Mike Kagongo examines the beliefs of Kenda Muihuru and the widening divide between culture, religion and the law.
Drum beats, chants and prayer rituals define Saturday gatherings at a shrine in Kiambaa, Githunguri, the spiritual home of Kenda Muihuru followers. A group that describes itself as a religious movement grounded in African traditional spirituality, with a mission to preserve what it calls the original ways of their forefathers.
Ni tofauti sana kwa vile wengine wanafanya. Unaona? Kwa sababu sisi tunaangalia kama we ni msafi. Usafi ile ya roho, ile ya mtu kuwe mtakatifu.
Tunasema ni kurudi nyuma kidogo, tuangalie ni wapi tulipoteza steps zetu kama Wakikuyu.
Leader says their worship is cultural, their mission spiritual, and their structure non-political, allowing anyone, including politicians, to join as ordinary members.
We were brought something to us. But when you got to learn our forefathers, what they used to do, their practices, which with time people have come misquoting them, associating us with other groups and other things that we don't do.
They also maintain they do not support female genital mutilation, insisting the practice is illegal under Kenyan law.
Kuna mahali umesikia ati mtoto amekufa, ati kuna mahali ametahiriwa amekufa? Hakuna.
Us that are talking about being spiritual, us that are talking about kuwa watiifu, tutaenda kinyume na vile serikali inasema. So we do not even discuss those things.
But even as the group defends itself, criticism is emerging from both Christian leaders and cultural institutions, including Kiama Kia Ma, a Kikuyu cultural group that says it does not share Kenda Muihuru's beliefs.
Hatujasikia wakisoma Biblia na lakini watu wazee wa Kiama Kia Ma wanaongea na Biblia.
Wazee wa Kiama Kia Ma hawafanyi kazi kama chama hiyo ingine watanda Kenda Muihuru. Kenda Muihuru waendaga hata kwa maombi wakiwa na wasichana. Unaona, kunasemekana kuna wakati wanasema watu ni watahiri wanawake. Kwa Kikuyu tunaenda na serikali ile ina na mwongozo wa serikali.
Kiama Kia Ma leaders strongly condemn what they describe as harmful and outdated cultural practices, saying culture must evolve with time and align with the law. They also fault Kenda Muihuru's teachings, arguing they do not align with Christian doctrine.
Kiama Kia Ma wako katika makanisa tofauti, kwa PCA, kwa Catholic, kila pahali. Na lakini wale wengine wanapigana na waamini wa kanisa, wakisema wengine hata wanaenda kutukana hata na kanisa, wanasema Maria alikuwa mumaraya. Hapana, kama sisi wa Catholic tunajua Maria alikuwa mzazi wa Yesu Kristo.
Among the most controversial claims, allegations that members are required to abandon previous marriages in favor of unions within the sect, raising questions about personal freedoms and religious influence.
Kama bibi akikataa kuingia mambo ya Kenda Muihuru, anafukuzwa na anafukuzwa mpaka na watoto, anatafutiwa msichana mwingine, anakuja anatahiriwa, ndio huyo ndio anaonekana ndio anastahili kukaa kwa boma kwa sababu anaendana na mambo yenye wa Kenda Muihuru wanataka kufanya.
Lazima upige mtu na huwezi mpiga na kumsifu, lazima mharibie jina. Sasa hiyo maneno yote ni ya kuharibu jina.
They are just myths and misconception of what we do. But when you take your time, sit down and get to know more about tradition. It's not only about the Kikuyu culture.
Pentecostal church leaders have also weighed in, warning that while freedom of worship is protected, religious teachings must not contradict the law or mislead followers.
Yale mambo ambayo wanafanya yanapotosha watu na kuwatoa katika njia za haki. Waweze kujua ya kwamba kuna Mungu aishiye mbinguni, kwa sababu hata hao pia na vikundi vyao, wakati ambapo wanaenda pale kutoa kafara zao, wanajua na wanajua ya kwamba kuna Mungu.
At the heart of it all lies the larger national debate. Where does culture end and where should the law and modern values begin? As Kenya navigates this delicate balance, Kenda Muihuru remains at the center of a growing conversation. A conversation now shaping how faith, culture and law coexist in a rapidly changing society. Mike Kagwango, TV47, from Kambaa in Githunguri constituency, Kiambu County.